Yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, mwenye kukusudiwa kwa haja zote, ambaye lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sana kumcha Allah, hakika wa kumcha. Zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi umekwisha, lakini mwezi umekwisha, hatujui katika mwezi ama saumu zetu ni makbul kwa Allah tabaraka wa taala. Tumefunga kwa kuzifurahisha nafsi zetu, ama tumefunga kwa ajili ya mtu fulani kuniona nikifunga. Yote kwa yote, Allah ndo shahidi. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala saumu zetu ziwe ni zenye kukubaliwa kwake. Allahumma amin. Ni mada yangu kubwa katika siku ya leo, ama nilichokiandaa katika siku ya leo, katika utendaji wa madhambi au katika utendaji wa dhambi. Nini nimeichagua mada hii katika siku hii ya leo ama katika Ijumaa hii ya leo? Allah nifikishe mimi katika siku hii ya leo na katika nitakachokiongea, basi Allah, kama kuna sehemu nitateleza, basi Allah ni shahidi, lakini anisimamie vyema, anisimamie vizuri. Zangu watukufu wa Kiislamu, huu utendaji wa dhambi umegawanyika katika makundi yaliyokuwa matano. Watukufu wa Kiislamu, wa dhambi upo katika sampuli ama upo katika aina tano. Allah akiniwezesha nitazizungumza zote, wezesha nitazizungumza baadhi. Ya kwanza kabisa ambayo inasema ni kushawishiwa ama kuiga. Tunatenda madhambi kwa kushawishiwa. Kwa nini tunashawishiwa? Ama kwa nini tunaiga kutenda dhambi? Kutenda dhambi nako ni kuiga? La, ila nafsi zetu, nafsi zimekuwa ngumu sana. Lakini nafsi zimekuwa ngumu sana kutokana na nini? Hatuna hofu ya Allah tabaraka wa taala. Kuanza kwa kusema qad aflaha man zakkaha, Allah anasema kwamba bila shaka ametakasika yule aliondoa nafsi yake katika madhambi, ama alioisafisha nafsi yake katika madhambi, ama kwa kila jambo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, madhambi yamekuwa mengi sana. Madhambi yanafanyika kwa dhahiri na madhambi yanafanyika kwa siri. Sio kana kwamba mtu anachokifanya hajui kuwa ni dhambi, lakini tunarudi sana pale tunaposema kwamba haina hofu ya Allah tabaraka wa taala. Leo hii mtu anajua au alishaelezwa kwamba kusengenya ni dhambi, lakini niko tayari kusengenya, lakini niko tayari kumsema fulani kwa sababu ya fulani ananiletea habari fulani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ishi kwa kutenda dhambi umekuwa mwingi sana. Na kwa nini unakubali kushawishiwa kutenda dhambi? Unasema kwamba hujasoma. Sawa, hujasoma, kuna elimu ya kujizuia katika nafsi, maana nafsi zimegawanyika katika makundi mengi. Lakini kwa nini tusio katika hili kundi moja la mutumainna? Hili kundi tukikaa katika nafsi zetu ama tukiziweka nafsi zetu katika hili kundi la mutumainna, hakika watu wengi ama sisi binadamu ama sisi watu tutajihofu sana na Allah tabaraka wa taala, tutajiweka mbali na ushawishi wa vitendo vya dhambi. Na leo tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kesho ni Eid.
Kheri na atuwafikishe insha Allah. Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote kwa usahihi, tukaswali swala zote, tukajihofu na Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika siku moja ya kesho tunafungulia madhambi yetu yote. Kama alikuwa kibaka ama ni mwizi, atarudi katika wizi wake katika siku ya kesho. Je, atumuogope Allah tabaraka wa taala? Kama alikuwa ni mtu wa kunywa pombe, basi kesho kishafika mida ya magharibi ama kuanzia saa 10 na kuendelea, anasahau kwamba alikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaufunga ulivyokuwa sahihi, lakini tunarudi tena kule katika utendaji wa madhambi, kwa sababu nimepigiwa simu na rafiki yangu, kuna mtoko. Ndio tunasema ushawishi. E bwana, rafiki yangu, kuna sehemu fulani kuna ofa. Ni ushawishi. Lakini ushawishi huu unaingia katika vizazi vyetu na unaingia katika watoto wetu na unaingia katika mama zetu na katika baba zetu, na ushawishi umeathiri sana katika upande wa kina mama ama wasichana, umewaathiri mno ushawishi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ushawishi ama kuiga kwa dhambi utatuingiza sana katika moto na utatufanya tuwe katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala. Semaje? An Abi Abdullah Jabirin Abdullah Nasiri radhiallahu anhuma sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, anasemaje? Ra'aytu sallaitu al-maktubati wa samat ramadani wa ahlaltu al-halala wa harramat al-harama lam azid ala dhalika shay'an adkhulu al-jannata. Huyo Abdullah alimuuliza Mtume hili swali kwamba anaposwali mtu swala zake tano zilizokuwa za faradhi na akaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu kazifunga 29 ama 30, lakini ukayafanya yaliyokuwa ya halali. Endelea na akasema, na akayawacha yaliyokuwa ya haramu. Akamuuliza, na asizidishe juu ya vitu hivyo, yani asizidishe katika vitu hivyo, dakhalu, ataingia peponi. Yani usizidishe katika halali na usizidishe katika haramu. Je, ataingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ndio ataingia peponi. Na kwa nini anatuambia katika walam azid ala dhalika shay'an, ni asizidishe katika vitu hili? Kaendelea pale akasema, wa maana kwamba alikuwa ana katika wa ahalatil harama halatil halala wa haramat harama, kwamba asizidishe vilivyokuwa vya halali na wala asizidishe vilivyokuwa vya haramu. Lakini hivi sasa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lakini haramu tunaikumbatia. Kwa nini haramu imekuwa tunaikumbatia? Nafsi zetu tujaiweka nafsi yetu katika ile kundi moja la mutmainna, ambapo Allah tabaraka anasema ya ayuha nafsul mutmainna, ewe nafsi yenye kutumaini, ama irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Lakini kwamba hatuna nafsi hii katika nafsi zetu sisi, natenda madhambi kwa dhahiri na wala hatuna hofu ya Allah tabaraka wa taala. Hatusemi kwamba nikanishawishi nikatende zinaa. Utaambiwa tu bwana, yule mwanamke ameshakula hela zako nyingi, na unapomwacha mwacha hivi atakuona wewe nenda bwana. Lakini nafsi yako haina hofu ya Allah, wala nafsi yako haijui kwamba zinaa kwangu ni mbaya, kwamba Allah kaikataza Mtume kaielezea zinaa machafu yake na ubaya wake wa zinaa. Lakini kwa nini tunafanya haya? Nafsi zetu, nafsi zimekuwa ngumu sana, tunayatenda yaliyokuwa ya haramu sana. Nani asiyejua kwamba kusengenya ni dhambi? Nani asiyejua kusema uongo ni dhambi? Nani asiyejua kuiba ni dhambi? Kadhaa wa kadhaa. Lakini tunayafanya haya kwa sababu ya nafsi zetu. Nafsi zetu zimekuwa ni ngumu mno. Ndio mashekhe wanasema sana sana mwezi wa Ramadhani majini wote wanafungwa, waliokuwa mabaya wakina Ibilisi na wengineo, lakini inaachwa nafsi, kwamba wewe unatakiwa uishinde nafsi yako. Lakini kwa nini nafsi zinatushinda? Nafsi zinatushinda kwa sababu tumekubali kuziendekeza nafsi. Yaani nafsi zinatupeleka katika moto wa jahannama. Mathalan siku ya kesho, naizungumzia sana siku ya kesho kwa maana watu wengi sana kesho watayafanya yaliyokuwa ya haramu, ya halali yatawachwa. Asubuhi wengi sana na kanzu zetu nyingi sana nyeupe na rangi nyingi nyingine, lakini ikifika saa 7 dhuhuri tutaona tutakao kuwa msikitini ni wangapi. Kwa nini? Tunafurahia kwamba tumeshaondoka katika ule mwezi wa kujificha, ama ule mwezi ambao kwetu sisi ulikuwa unatufanya tuwe katika Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa nini tusiwe katika ile kundi laqad aflaha man zakkaha, kawa katika ile kundi waqad khaba man dasaha? Bila shaka amehasirika mwenye kuivisha nafsi yake. Kwa nini tunakuwa katika kundi hili hapa? Allah anatuambia amehasirika yule aliyevisha nafsi yake. Kwa nini? Huwa tukizifata sana nafsi. Na hili swala la nafsi kwa tatizo zaidi watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wanaziendekeza nafsi. Hatuseme wanaziendekeza tamaa, hapana, ila wanaziendekeza nafsi. Hatuseme kwamba mtoto wangu kashawishiwa na rafiki yake kufanya jambo fulani, la hasha. Ila mtoto wako ulimlea katika ile malezi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwamba kumpa mzazi mtoto wake kilichokuwa bora zaidi ya malezi yaliyokuwa mazuri. Tunawapa watoto wetu malezi haya? Hatuwapi. Na ndio maana zimekuwa nafsi zao zimekuwa ngumu sana kuamini. Hawaamini, ila wanaamini kwamba Allah yupo. Hawaamini kutenda dhambi kwamba utaingia katika moto wa jahannama. Ama unapotenda dhambi kwa makusudi unaingia katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala. Hawaamini, lakini wangekuwa wanaamini kwamba nikitenda dhambi hii, ama ukampa aya za Allah, ukampa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukisengenya, kwamba Allah kawaapia hawa wasengenyaji, wailul likulli humazatin lumaza, kawaapia humu. Na kwa nini kawaapia? Wana nini hawa wasengenyaji? Wana nini mpaka Allah tabaraka wa taala akawaapia? Hatujui. Na kwa nini hatujui? Hatutaki kujifunza kujua. Tunaamini kuvaa kanzu na kofia ndio Uislamu, kuita Abdullahi, kuita Husaini ndio Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, familia zetu zinatenda sana dhambi na sisi tunaendekeza sana dhambi. Haramu kwetu ndio imekuwa halali na halali imekuwa haramu. Kwa nini? Narudia pale pale, hizi nafsi Allah tabaraka wa taala akitujalia katika masiku mengine nitazungumzia hizi nafsi zimegawanyika katika makundi mangapi na haya makundi yakoje. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuafikishe masiku hayo insha Allah. Lakini leo nitadumu hapa kwenye hii nafsi moja inna, ambayo Allah tabaraka wa taala kaielezea sana. Sisi hatuna hii nafsi, ndio maana madhambi kwetu yamekuwa hadhir, madhambi kwetu yamekuwa kawaida. Tunashawishiwa hivi sasa kumchukia fulani, tunashawishiwa sasa hivi kumuudhi fulani. Bwana, achana naye, hata kikasirika atajua mwenyewe. Tunashawishiwa sasa hivi kuyafanya yaliyokuwa mabaya mengi sana. Kwa nini unakubali kushawishiwa? Na kwa nini unaiga hizi dhambi? Kwamba mtu fulani bwana anatembea na mtu fulani, ngoja na mimi nikajaribu pale pale. Kwamba unamuonea gere yule mwenzako anaifanya ile zina kwa uwazi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, naihusia sana nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la ushawishi wa dhambi. Wewe unayoshawishi na yule anayeshawishiwa wanaingia katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa nini unakubali kuingia katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala kwa kushawishiwa tu kufanya jambo fulani? Na hilo jambo katika akili yako unajua kabisa hili jambo dhambi. Nani asiyejua kuongopa ni dhambi? Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunaongopa na pia tunasengenya na pia tunaongea umbea na pia unafiki tunauendekeza sana. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaelezea sana, umbea, unafiki, hawa watu watakuwa vipi katika siku hiyo ya mwisho? Lakini hatuogopi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ushawishi wa dhambi utatuingiza sana katika moto. Na ushawishi wa dhambi utatufanya sisi tuingie katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala. Huku kuiga kwa dhambi, ambao ushawishi wa dhambi katika ai yake kwamba ni kuiga. Kuiga imebeba vitu vingi sana. Mtu fulani kavaa nguo fulani, kwa nini mimi nisivae? Mtu fulani kafanya jambo fulani, kwa nini mimi nisifanye? Yeye nani, mimi nani nisifanye? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia ama amesema katika hadithi yake, umma wangu wote ni bora ila man aba, ila kwa asiyotaka tu. Sasa mimi na wewe nani ambaye hataki? Hana utaingia peponi umma wangu wote ila asiyotaka yeye. Sasa mimi na wewe nani hataki kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala? Tukubali kushawishiwa kutenda madhambi. Hivi sasa ukiangalia katika familia zetu hatupendani kwa sababu ya ushawishi. Hatupendani kwa sababu ya mke wangu ananishawishi nimchukie kaka yangu. Simpendi mama yangu kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu mke wangu ni bora kuliko mama yangu au kuliko ndugu yangu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuzitahadharini sana nafsi zetu na swala la ushawishi. Ushawishi unatupeleka pabaya. Ushawishi wa dhambi umekithiri sana. Hivi sasa dhambi zinafanyika kwa dhahiri kwa sababu ya ushawishi. Mtu hatumuigi mtu kwa jambo alilofanya lilikuwa jema, ila tunamuiga mtu kwa sababu ya jambo lake, kwamba nikifanya jambo hili nitaonekana bora kwa watu. Nani anaweza akamuiga mtu fulani? Nani ambaye anaweza kumuiga Umar hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hakuna hata mmoja. Lakini sasa hivi tunaigana kwa masala ya kishaitani. Huo ni ukweli, tuambiane. Tunaswali sana, tunafanya aliyokuwa mema sana, lakini tunafanya madhambi ya dhahiri sana, na tunafanya ile madhambi ya siri sana. Lakini sasa hivi madhambi ya siri yamekuwa machache kuliko ya dhahiri. Tuambiane, madhambi ya dhahiri yamekuwa mengi sana. Kwa nini yamekuwa mengi sana? Tunarudi pale pale kwa nafsi. Nafsi ndo kila kitu kwa mwanadamu. Huwezi kufanya jambo lolote, huwezi mtu akakutoa nje akakuleta msikitini tu, bwana ndugu yangu Muislamu, tuna tukapata ibada ya Allah. Nafsi yako ikiwa nzito utakataa tu. Labda wewe tangulia bwana ndugu yangu, mimi nitakuja. Tunasahau tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena, mwenye kuacha swala ana nini na nini na nini, tariku swala, mwenye kuacha swala, matendo yake, chakula chake, vitu vyake vingi vinamlaani, hadi nguo anayovaa. Lakini kwamba nini? Tunajua, ila ni nafsi zetu zimekuwa ngumu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa na watahadharisheni sana na kuitahadharisha nafsi yangu katika swala zima la ushawishi. Ushawishi unatupeleka kubaya. Ushawishi unatuharibia maisha yetu. Ushawishi unaharibu kizazi chetu. Tunaangalia kizazi chetu cha watoto wa miaka 14 hadi 15 wanaishi vipi sasa hivi? Na kwa nini ushawishi unampata mtoto wako wa miaka 14 ikiwa we mzazi upo na unaingia msikitini rakaa zote, sala zote tano unaziswali na ni kiongozi wa msikiti, lakini mtoto wako mtu akimwangalia anasikitika kwa kusema astaghfirullah, lakini baba yake yule ni ustadhi, baba yake yule anafanya jambo fulani katika msikiti fulani. Lakini kwa nini mtoto wako nafsi yake imetofautiana sana na wewe? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nafsi zetu tukiziweka sawa na kizazi chetu kitakuwa sawa. Hakiwezi kizazi chetu kikawa sawa kama nafsi yako wewe baba haiko sawa au wewe mama haiko sawa. Sasa hivi tumeruhusu watoto wetu kuwa washikaji zetu ama watoto wetu kuwa rafiki zetu. Hatujakataa mtoto kuwa rafiki yako, lakini sio kuwa mshikaji wako. Na kina mama watoto wanawaita mashoga zao kwamba mama yake ni shoga yake. Sasa hapa kwenye utendaji wa dhambi inakuwa vipi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima dhambi zitendeke kwa sababu ana hofu na mzazi wake, atakuwa na hofu na Allah tabaraka wa taala ambaye hamuoni. Ni uongo. Katika hii nafsi ya mutmainna tukae sana hapa. Ya ayuha nafsul mutmainna, Allah anatuambia irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa nini hatutaki Islam? Umekuwa mwingi sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Watoto wanaiga, wazazi nao wanaiga. Tunachowaomba hala hala zetu tuzitengeneze kwa Allah tabaraka wa taala.